الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, kwanza kabisa shekhe wetu Sheikh Mbwana amesema nimesoma Misri. Uhakika ni kwamba nimesoma kwa Wamisri miaka 10 hapa Chang'ombe, Dar es Salaam. Nikachaguliwa kwenda kusoma Misri, sikujaliwa. Baadaye nikajiunga na Jamiatul Madina Al-Alamiya bi Malaysia an bu'd, kulia ya da'wa na usuluddin. Kwa hili ningelipenda kidogo niliweke sawa. Mzigo niliopewa kidogo ni mzito, na kwa bahati mbaya ningelikuwa Mnyamwezi ningeuweza. Nilikuwa mwalikwa kwa ajili ya kuja kusikiliza na kufaidika, lakini baadaye nikapewa mzigo wa Sheikh Taha Suleiman Bani kwamba nasi tuchangie, kwani yeye sauti yake kidogo imekauka. Na napata kigugumizi kingine miongoni mwa walimu wangu, tena mwalimu niliyekaa kwake muda mrefu, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal. Nilikuwa ninadhani kwamba asingelifika, lakini sasa kwa kuwa nimekaa mbele namuona naye yuko kule mwisho, ina maana ameingia hivi sasa. Basi kwa ruhusa yake na kwa ruhusa yenu nichangie walau anwani iliyoandikwa hapa, aqidatuna fi ta'ati waliyil amri. Aqida yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa katika kumtii kiongozi. Aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa imejengwa kwa misingi imara kabisa ya Qur'ani na Sunna. Katika sura ya 4 aya nambari 59, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na watiini wenye madaraka, wenye amri juu yenu, bimaana viongozi wenu. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyya anasema, almuradu biulil amri humul ulamau wal umara, kusudio la ulul amri hapa ni maulama wetu, ni hawa maulama walio mbele yetu, raisi na mwenyekiti wa haia na jopo lake lote kwa ujumla, na maulama wote wa Kiislamu popote pale walipo. Sisi maamuma wao tuna haki ya kuwatii kwa ajili ya taa ya Allah na mtume wake. Lakini pia viongozi wetu tuna haki, tuna wajib ya kuwatii kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo alivyotutaka. Katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah, alipotoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha yaliyogonga nyoyo na kutetemesha miili na ngozi kusisimka, macho yakatoa machozi. Mahallu shahid, walimwambia tunaona ni kana kwamba mawaidha yako ya leo Bwana Mtume ni sawa na mawaidha ya kuaga, yani ya mawaidha ya mtu wa kuaga. Tuusie.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahusia mambo makuu matatu. Akasema, alaikum bitaqwallah, shikamaneni na ucha Mungu, yani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa pili anasema wasam'i, na nakuhusieni muwe wasikivu kwa viongozi wenu. Wataa, na jambo la tatu akasema nakuhusieni muwe na taa, wenye kutii viongozi wenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa ni fundi wa mafundi, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, bingwa wa mabingwa, anasema wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, hata kama kiongozi wenu mtakayempata atakuwa si Mwarabu mwenzenu. Yani wakati huo Mtume anawasemesha Waarabu, anawasemesha masahaba ambao asilimia kubwa ni Waarabu. Anawaambia nyinyi Waarabu, hata ikitokea kiongozi wenu akaja kuwa ni mtu Mwafrika, basi ni wajibu wenu kumsikiliza na kumtii. Hadhihi aqidatuna, hii ndio aqida yetu, aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza sisi wananchi, raia, wafuasi, tuwe na utii juu ya viongozi wetu hata kama watafanya jambo ambalo sisi tunaliona si sawa sawa. Akasema katika hadithi iliyo sahihi, ala almar'i as-sam'u wat-ta'a, ni juu ya kila mtu kusikiliza viongozi wake na kutii viongozi wake, fima ahabba au kariha, hata kama yani kutokana na kila atakachokipenda au asichokipenda. Yani ni lazima umtii kiongozi hata kama kiongozi atafanya kitu unachokipenda au usichokipenda. Tatizo liliopo kwa baadhi yetu au baadhi ya wananchi, wao wanaona kiongozi ana haki ya kutiiwa pale anapofanya jambo la kufurahisha wananchi. Kiongozi akifanya jambo ambalo lipo kinyume na matakwa ya wananchi, tayari wananchi wanakurupuka na wanamkataa. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala almar'i as-sam'u wat-ta'a, ni juu ya mtu kusikiliza viongozi wake, kutii viongozi wake, fima ahabba au kariha, hata juu ya yale anayoyapenda au asiyoyapenda. Utake ndo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo, kiongozi lazima umtii. Mtume anasema illa an yu'mara bima'siyah, isipokuwa kiongozi atakapowaamrisha watu kufanya kitu cha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hapo Mtume anasema hapana taa kwake. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi na iliyo maarufu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hapana taa kwa kiumbe pindi anapoagiza jambo ambalo ni la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh wetu Sheikh Dr. Tawakkal wakati anazungumza nilibahatika kuwepo mwishoni kule nikawa nafaidika mashallah. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kiongozi tuna haki ya kumtii isipokuwa atakapokuja na ukafiri ulio wazi. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam yati bikufrin bawah, yani watiini viongozi pindi ambapo hawatofanya kufru ya wazi wazi. Na alhamdulillah viongozi wanaotutawala hatujapatapo kuona kutoka kwao ukafiri wa wazi wazi. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kuwa kiongozi ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
La ismata illa lillahi wa rasulihi, hakuna isma isipokuwa kwa Allah na mtume wake. Nini maana yake? Maana yake hakuna aliyekingwa na makosa isipokuwa mwenye sifa kamilifu ni Allah, na Allah amewalinda na kuwachunga mitume wake wasiwe na makosa kama ya kwetu. Wakati mwingine kiongozi anaweza akafanya kitu kisichokuwa sawa. Mtume anasema man raa min amirihi shay'an min ma'siyati llahi, atakayeona kutoka kwa kiongozi wake jambo la kumuasi Allah, yani kiongozi amefanya jambo la kumkera Mola, Mtume anasema tufanyeje? Tutoke tuandamane, tutoke tumpinge waziwazi, tutoke na mabango hatukutaki kwa sababu umemuasi Allah. Nani ambaye hamuasi Allah? Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, ni nani asiyewahi kukosea? Mtume anasema ukimuona kiongozi kafanya jambo la kumuasi Allah, falyakrah, lako wewe ni kuchukia, chukia ile maasi aliyoifanya, lakini ufanyeje? Mtume anasema falyakrah ma yati min ma'siyati llah, uchukie kutokana na yale maasi ya kumuasi Allah aliyoyafanya. Lakini ufanyeje sasa? Wala yanza'anna yadan an ta'a, wala usithubutu kutoka katika taa yake. Hadhihi aqidatuna, hii ndio aqida ya ahlu sunna wal jamaa katika kuwatii viongozi. Kinyume chake ukiona mtu hana taa kwa viongozi, ana chembe chembe ya ukhawarij. Na ukhawarij, Allah yuko mbali na ukhawarij, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo mbali na ukhawarij. Kwa kuhitimisha, mwana wa chuoni Az-Zahid Al-Akbar Abdullah ibn al-Mubarak anasema mkimwona mtu ana mambo manne, huyo hana sifa ya ukhawarij. Na ukimwona mtu ana sifa hizo, manake wa bidhiddiha tatabayanu al-ashya'u, manake huyo ana sifa za ukhawarij. Jambo la kwanza anasema man qala bis-salati khalfa kulli barrin wa fajir, atakaye amini, atakaye kubali kuswali nyuma ya kila aliyemwema na muovu, huyo yuko mbali na ukhawarij. Yani aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa namna ilivyo nzuri na tamu kweli kweli, inasema sallu khalfa kulli barrin wa fajir, swalini nyuma ya kila aliyemwema na aliyemuovu. Subhanallah, tazameni hii aqida namna ilivyo aqida nzuri sana. Kwa hiyo atakaye amini, atakaye kubali, atakaye sema ya kuwa tuswali nyuma ya kila aliyemwema na aliyemuovu, hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili anasema waljihadi ma'a kulli khalifa, na atakayesema ya kuwa jihad inaswihi pindi tutakapopigana chini au nyuma ya kiongozi. Yani kiongozi wa Waislamu, maulama wa Kiislamu wamekubaliana kwamba pahala fulani pana jihad na akaundwa khalifa kusimamia hilo, basi ni wajibu wa Waislamu kuliamini hilo. Ama hizi vurugu mnazoziona hizi ambazo hakuna kiongozi wala msomi mbele ya vurugu hizo, ni vurugu tu kusema kweli, na hamasa na jazba za vijana. Kisha Abdullah ibn al-Mubarak akasema walam yara al-khuruja ala sultani bisayfi, asiyeona kutoka nje na kushika silaha, kubeba mapanga, kubeba si nondo, si kubeba mawe, tunaandamana dhidi ya kiongozi, tunataka kumng'oa. Mtu anasema Abdullah ibn al-Mubarak, asiyefanya hivi huyu ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, na mwenye kufanya hivi huyu ana chembe chembe ya ukhawarij.
Akasema wadaa lahum bisalah, na atakayewaombea viongozi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, awajalie watengamae na waendelee vizuri. Akasema mwenye kuamini haya manne, faqad kharaja min qawli al-khawariji awwalihi wa akhirihi, huyo yuko mbali na ukhawarij. Yani ukiwa na sifa nne wewe si khawarij. Sifa ya kwanza, ikiwa unaamini na una itikadi ya kuwa swala itaswihi hata ukiswali nyuma ya kila aliye muovu na aliye mwema. Pili, na ukisema ya kuwa jihad nyuma ya kiongozi ni sahihi. Jambo la tatu, hukutoka nje ukaandamana kwa ajili ya kumng'oa kiongozi wako. Jambo la nne, ukamwombea dua mbalimbali zilizo njema kiongozi wako, wewe uko mbali na ukhawariji. Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tazameni nchi kadhaa, tena kwa bahati mbaya zenye nembo ya Uislam, nchi nyingi za Waislamu ndizo zilizoharibika leo. Libya, Somalia, Suria, Iraq, nchi nyingi za Kiislamu zimeharibika. Miongoni mwa sababu za kuharibika nchi hizo ni kwa sababu ya baadhi ya watu kubeba fikra potofu ya kikhawariji, ni kutoka barabarani dhidi ya viongozi. Na hatusemi haya kwa kujipendekeza kwa viongozi, maana hamkawi kukurupuka mkasema mashekhe wamepewa bahasha. Mashekhe wanasimamia mafundisho sahihi ya Uislamu chini ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nitumie fursa hii kuipongeza Hayatul Ulama kwa kazi nzuri inayofanya. Kwa niaba ya mwenyekiti na rais wa taasisi yetu Al-Hikma Foundation Said Abdul Qadir Al-Ahdal na taasisi kwa ujumla, hakika haia mna play part yenu. Juzi juzi tumeona mmetoa tamko dhidi ya pasta mmoja ambaye ana chuki tu, ana chuki tu, na alhamdulillah jana nimejaliwa kumjibu kwamba hii nchi hatutaki maswala ya chokochoko, hatutaki masala ya uvunjifu wa amani. Sisi Waislamu ni watu wastaarabu. Tulimkubali Dr. John Pombe Magufuli, wala hatukumbagua kwa sababu ya nini? Ya dini yake. Tulimkubali kwa sababu alikuwa na nia njema, alikuwa anaonyesha uchapaji wa kazi, alikuwa anaonyesha kuwa ni mzalendo na alikuwa anachapa kazi kweli. Kwa hiyo tulimkubali Magufuli kwa sababu ya kazi. Iweje leo mnamkataa Mama Samia kwa sababu ya hijabu yake? Nchi hii haijaasisiwa ndugu zangu kwa mambo haya ya kubaguana, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kirangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kimkoa na kikanda ni haramu katika nchi hii. Mwacheni rais wa awamu ya sita afanye kazi yake vizuri, msiangalie hijabu yake. Jana nilijaribu kunukuu mpaka aya katika Biblia kuonyesha hata Biblia inasema wanawake wajisitiri na wajitande. Kwa hiyo mchango wangu ni huu, na kila anaitaka aqida sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa basi asitoke dhidi ya viongozi. Na ukimwona kiongozi amepinda anafanya ndivyo sivyo, tumeagizwa kumtafuta na kumnasihi private kwamba mheshimiwa bwana, tunaomba nafasi, tunataka kukutana na wewe. Na viongozi wasikatai kuwasikiliza maulama, hayatul ulama, wakitaka kukutana nao wawaruhusu ili waweze kuwapa rai zao. Hii ndio aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, na haya ndio machache niliyojaliwa, ingawa niliambiwa ghafla na ng'ombe hanenepi siku ya mnada, na nilikuwa namsafishia njia kidogo shekhe wangu, mzee wangu, mwalimu wangu Sheikh Abdullah Bawazir, na nimwambie wa in tara aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.